Ile time ndo hii hapa imefika. Najua kuna vitu vingi sana unafaa kuvifahamu kuhusiana na movies. So kupitia Clouds Reviews ya CLOUDSMEDIA niko hapa kukufahamisha vyote hivyo. Cha kufanya ni hiki kimoja, kusubscribe hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Winnie Mari. Soon nitaungana na mwenzangu Maganga 46 kuhakikisha kwamba tunakuletea zile content zenye ujazo.
Action.
Yes, kupitia ukurasa wa Dora tunaona kwamba ameposti picha wakiwa location kabebwa. So hatujajua ni nini kilitokea. Dora huyu hapa kwa ajili ya kutuambia ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka yeye akafanya amebeba mgongoni. By the way, walikuwa wanapokezana design kama wanapokezana hivi kumbeba. Dora huyu hapo atueleze ni kitu gani ambacho kilitokea.
Tulikuwa tunaenda location na ni vijijini kule, hamna mambo mengi tuseme, yaani tulikuwa tumetembea kwa umbali fulani, kwa hiyo nikawa nimechoka, amenibeba hivyo tu. Na sio mbali, kwa sababu tulikuwa tuna magari, lakini hiyo sehemu haikufaa kuingia gari, unajua ni vijijini, kwa hiyo ilikuwa lazima tutembee kwa mguu mpaka tufike sehemu ambayo tunashutia. Kwa hiyo that's what happened.
Yes, huyo ni Dora bwana, amefunguka ni kitu gani. Unajua location ni mambo mengi sana yanatokea. Pia tuko na Maganga 46. Yeye ameenda kupiga story na Juma Nkwabi. Juma Nkwabi bwana amefunguka mengi sana. Maganga, karibu.
Leo niko na moja kati ya waigizaji wakubwa hapa nyumbani Tanzania. Inawezekawa wewe kwa wewe leo ndo unamuona, lakini wengi wanamfahamu. Anaitwa Juma Nkwabi. Huyu mshikaji bana ndio mtu wa kwanza kuanza kushoot short film hapa nyumbani Tanzania. Eh bwana, inakuwaje?
Ah, fresh fresh.
Mzuka.
Ah, safi.
Game linakwenda?
Game linaenda.
Changamoto za hapa na pale vipi?
Kawaida ni maisha, kama mtoto anavyozaliwa mpaka anafika kwenye kifo, lazima apitie changamoto nyingi sana.
Sawa, hebu tuanze kwanza kwa kuzungumzia hili swala. Tunafahamu kwamba juzi imeweza kumpata rais wa shirikisho la filamu Tanzania, TAF. Nataka nifahamu, maneno yamekuwa ni mengi sana, wanasema kwamba kuna pande mbili ambazo zimejigawa, kwamba saidi hii na saidi hii. Kuna ukweli wowote hapo?
Mimi nadhani hakuna ukweli. Ni kawaida katika uchaguzi, anaposhinda mmoja upande ambao umeshindwa huwa hayakosekani maneno. Lakini mwisho wa siku rais kashapatikana, maisha yabidi yaendelee na sanaa yabidi isonge.
Lakini pia sura hii inaonekana katika tamthilia ambayo kwa sasa ipo upande wa channel ya Maisha Magic Bongo ya Jua Kali. Hivi siku ya kwanza ambayo mnakutana location, alafu unawaona wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa hip hop hawa hapo mnaingia nao location kuanza kushuti, will feel haje?
Kwanza mna mwingine lazima ufurahi. Unajua Bongo Flava na upande wetu sisi wa kuigiza ni vitu ambavyo vinaingiliana. Kwamba mtu wa Bongo Flava anapoandika nyimbo anaona watu ambao kufanya kwenye video yake ili washiriki wacheze ni waigizaji. Kwa hiyo mnavyochanganya watu kuna ladha unaipata. Ila pia tukikumbushana miaka ya nyuma kuna wasanii wa Bongo Flava washakuwa kwenye movie mbalimbali. Kwa hiyo vitu vizuri tunakuza, cha msingi tu kwamba misingi tu kufuatwa, mengine yanaenda.
Kwani kwa msanii kuingia hajakwenda TASUBA kwa ajili ya kusoma, lakini anaingia katika film au tamthilia yote kuigiza, inakupa picha gani? Sababu hajakwenda darasani, unamwamini kwa kiasi gani mpaka aweze kuingia katika upande wa kuigiza?
Ndio maana kuna mtu anaitwa director. Huyu ndio huwa ni mtu wa mwisho pale kwenye seti, kwamba huyo anakuangalia wewe, ikiwezekana hata kukutengeneza. Leo hii mimi naweza kuchukua wewe hujawahi kuigiza, nikakupa training yangu ya muda mfupi, lakini kuhakikisha kwamba hivi kitu hichi utakipeleka ujumbe ufike sehemu husika. Kwa hiyo yule director ndo anatia tiki, wana ujamaa huyu kafaa. Kwa sababu anayemuona katika kioo chake pale ndo kaleta majibu halisi, basi jambo linaenda.
Yes, huyo alikuwa ni Maganga 46 pamoja na Nkwabi. Bwana amefunguka vitu vingi. Tunajua tumezoea wasanii wa kibongo bongo. Unajua tasnia hizi lazima watu wanakuwa wanashirikiana. Kama tunavyoona kwa wenzetu mbele, tunaona 50 Cent amecheza movie, watu kuna 50 Cent, kuna Beyonce wanaimba huku wanaigiza. By the way, Nkwabi ameweza kufunguka kwa sababu kupitia tamthilia ya Jua Kali inayoruka pale Maisha Magic Bongo DSTV. Amefunguka, kuna wasanii wengi wapo mule. By the way, wameingiza, tunaona ni jinsi gani pia maproducer wanajaribu yani sio wanajaribu, wanafanya tasnia yetu ya movies kuwa juu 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 zaidi. Hiyo ilikuwa ni Clouds Reviews, lakini kiangalia time yangu kama imekata hivi, lakini tuko active kwa upande wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mjini Instagram tunatumia kama Clouds FMTZ na Clouds TV.
Cha msingi ni kulike, kucomment na kusubscribe hapo katika peji yetu ya Clouds Media ili uwe wa kwanza content zote kutoka hapa Clouds Media unakuwa unazipata. Mimi naitwa Winnie Mari, pale Instagram napatikana kama Winnie_Mari. Pia nilikuwa na mwenzangu Maganga 46, mfuate kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale mambo yanakwenda sambamba. Pia kuna mtu muhimu sana anamsahau, mtu aliyesababisha mzigo wote huku kufikia, man behind the camera Official Kisanga, mfuate kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale mambo yanakuwa yanaenda sawa. So till next time, have a nice day.